إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha dini yake, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ya lazima na mambo muhimu ya wajibu ambayo kila Muislamu atakana ayatilie muhimu ni ash-shahadatain, shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, kukiri kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kukiri kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, yale yanayotakiwa kwa Muislamu katika kuamini shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'ahu. Ibadallah, katika mambo ambayo yanamuonyesha Muislamu na kubainisha kuwa Muislamu ameamini shahada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume aliyetumilizwa kwa huu umma, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuja kuwafundisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala sheria yake, ni tasdiquhu ta'atuhu fima amar, ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila alichoamrisha. Ikiwa ni amri ya kutekeleza basi uifanye, na ikiwa ni amri ya kukataza basi ujiepushe na jambo kama hilo. Ta'atuhu fima amar, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lile aliloliamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yote aliyoyatolea habari kuhusiana na mambo yaliyopita katika umamu sabiqa, mitume waliopita na watu wao, na yale ambayo atakuja katika kiyama na kufufuliwa na kuhesabiwa na janna na nar. Yote haya atakana Muislamu amsadikishe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza, ikiwa ni makatazo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujiepushe nayo, ya kujiepusha na bid'a, basi ujiepushe na makatazo kama hayo, na maasi mbalimbali, basi ujiepushe na mambo kama hayo. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha Na kujiweka mbali na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyakataza na kuyakemea. Wa alla yu'bada Allah illa bima shara'ahu Allah wa rasuluhu, na asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kulingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa, enyi mlioamini ingieni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Watu wajisalimishe kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha yafanywe na kujiepusha na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza nayo, kwa sababu kwa kufanya hivi itakuwa ni mja amejiokoa na kuiokoa nafsi yake kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha na yale ambayo ametukataza, basi ni kheri na ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amewajilieni mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwenu, ni katika wanadamu, jinsia ya wanadamu, bali ziko tafsiri nyingi, lakini miongoni mwao ni kuwa amekuja mtume sallallahu alayhi wasallam wa bashiran wa nadhira, akiwa ni mwonyaji, ni mwenye kubashiria kheri na mwenye kutahadharisha kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu yale ambayo ni mazito kwenu. Maana mtume sallallahu alayhi wasallam anatakia wepesi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote ambayo yana uzito kwetu sisi, mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia nyepesi kabisa. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kiwa mtume sallallahu alayhi wasallam harisun, akawa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye pupa kuwa tuweze kuongoka, tuwe ni wenye kupata hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutengenea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ni mwenye huruma hasa kwa waumini wale wenye kujisalimisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kutubainishia sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni nyepesi kwetu sisi, tuwe ni wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, baada ya kujua kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja ni rehma kwetu sisi kwa ajili ya kutuongoza namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza waumini na kuongoza katika namna ya kuamiliana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza waumini na kuelekeza katika hali nzuri na mwenendo mzuri ambao wawe ni wenye kushikamana nao, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msimtangulie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika maneno wala katika vitendo. Msifanye jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam hajawaamrisha kulifanya, wala msifanye ibada ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam hajaifanya. Kwa hiyo tutakikana Tukomeke na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya kutuonyesha kuwa ni ibada. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yetu na maneno yetu. Inna Allaha sami'un alim, ka Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na mjuzi wa yale ambayo tunayafanya na kuyatamka. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man 'asani faqad aba. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha wepesi wa dini Allah subhanahu wa ta'ala na kuonyesha uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba waliposikia maneno kama haya wakashangaa, qalu ya Rasulullah wa man ya'ba, ewe Mtume wa Allah, ni nani atakayekataa kuingia peponi miongoni mwetu? Hivi kuna mtu yaweza kataa kuingia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia, qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii na kunifuata amri zangu na kukomeka na makatazo yangu, dakhala aljanna, basi huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi akakosa kufata amri zangu bali akafanya yale ambayo nimeyakataza, faqad aba, huyu amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni sababu inapelekea mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake ni kuingia katika adhabu ya Allah wal iyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha namna Muislamu anavyotakikana kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Aisha, an ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim, an ummi almu'minin ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ibadallah, Mama Aisha ummu almu'minin ummu Abdillah, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakezi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote mwenye kuzua katika dini yetu, katika dini ya Uislamu, jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wala haliko katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali yake kama ile ama jambo lake kama lile ataregeshewa mwenyewe, kainan mankan, yeyote atakavyokuwa, basi ataregeshewa mwenyewe maadamu amezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibada ambayo haikuwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka wazi zaidi jambo hili akasema, man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun, yeyote mwenye kufanya jambo ambalo halina dalili katika kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akaleta jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake, basi jambo kama hilo ataregeshewa mwenyewe mtu kama huyo, iwe amewafikiana na jambo kama lile, iwe lipo lina asli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ibada ya sala, kama ibada ya salatu ala nabii, ipo katika asli ya ibada kuwa ni ibada kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kumsalia, akaleta mfumo mwingine ambao si namna alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kumsalia yeye, na ikawa ni ibada kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa kaifia kama hii, kwa namna kama hii na mfumo kama huu aliokuja nao katika ibada kama ile, mja kama yule yeyote atakayokuwa, iwe ni shekhe ama anakubalika katika mji anaoishi, ama ni talibul ilm, ama ni ammi, vyovyote atakavyokuwa, maadamu ni Muislamu amezua jambo akaleta jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kama hilo katika ibada, basi ibada kama ile ataregeshewa mwenyewe, fahuwa raddun, basi ataregeshewa mwenyewe ibada kama hii, na bimaana hapati ajili mbele Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu kwa yeye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kumtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.